Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa inawaletea jarida la Umoja wa Mataifa.
Hujambo na karibu kusikiliza jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Ni Ijumaa ya tarehe 6 ya mwezi Januari mwaka 2023, nami ni Anold Kayanda nikikukaribisha tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Ripoti mpya ya shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ya ILO imepigia chepuo mipango bunifu ya ufanyaji kazi kama ile iliyoanza kutumika kufuatia mlipuko wa janga la COVID-19, ikisema inaweza kuleta manufaa kwa uchumi, biashara na wafanyakazi. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Ikipatiwa jina mizania kati ya saa za kazi na saa za kufurahia maisha duniani kote, ripoti imesema mipango hiyo inayohusisha pia kupunguza saa za kazi inaweza kuongeza tija zaidi na mizania ya kazi na maisha yenye afya kwa mtumishi. Ripoti inamulika mambo makuu mawili ambayo mosi ni muda wa kazi, ikiwa ni saa za kufanya kazi na mipango ya ufanyaji wa kazi hizo, na mizania zaidi kati ya ufanyaji kazi au ratiba za kazi, na upande wa pili athari ya mambo hayo kwenye utendaji wa biashara au kampuni husika na jinsi mtumishi anaweza kuweka mizania kati ya kazi yake na maisha yake. Mipango ya utendaji kazi iliyochambuliwa kwenye ripoti hiyo na athari zake kwenye utendaji kazi na maisha ya mtumishi ni pamoja na kufanya kazi kwa zamu, kufanya kazi kwa saa nyingi mfululizo na kisha mapumziko, hali kadhalika kusubiri kuitwa endapo mtumishi atahitajika ofisini. Ripoti na takwimu mpya zaidi ya saa za kazi kabla na wakati wa janga la COVID-19, ambapo utafiti uliozalisha ripoti hiyo umebaini kuwa idadi kubwa ya watu wanafanya kazi kwa saa nyingi au kidogo ikilinganishwa na muda unaotakiwa kisheria wa saa 8 kwa siku au saa 40 kwa wiki. Zaidi ya theluthi moja ya wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi zaidi ya saa 48 kwa wiki, ili hali mfanyakazi mmoja kati ya watano duniani kote anafanya kazi ya kibarua ya chini ya saa 35 kwa wiki. Ripoti inasema wafanyakazi kwenye sekta isiyo rasmi wako katika nafasi ya kufanya kazi kwa muda mrefu au muda mfupi zaidi. Ripoti imeonyesha ushahidi ya kwamba kumpatia mfanyakazi chaguo la jinsi ya kufanya kazi, wapi afanyie kazi na wakati gani afanye kazi, kunaweza kuleta tija kwa mtumishi na mwajiri, na kwamba kudhibiti mazingira hayo kunaweza kuongeza gharama, ikiwemo pale ambapo mtumishi anapoacha kazi. Ripoti imesema kuna ushahidi wa kutosha kwamba sera zinazoweka mizania kati ya kazi na maisha ya mtumishi zina manufaa makubwa kwa kampuni na mtumishi. Mwandishi kiongozi wa ripoti hiyo John Messenger amesema kitendo cha watumishi wengi kuamua kwa hiari kuacha kazi kimeweka mbele hoja ya mizania ya kazi na maisha kwenye masuala ya jamii na soko la ajira baada ya janga la COVID-19. Amesema iwapo tutatumia baadhi ya kile tulichojifunza kutokana na janga la COVID-19 na kuangalia vyema mpangilio wa saa za kazi na urefu wake, tunaweza kuwa na mazingira ya kazi yenye maslahi kwa pande zote, kuimarisha utendaji wa kampuni na mizania ya kazi na maisha kwa mtumishi. ILO ina mapendekezo matano ikiwemo kutambua kuwa sheria za saa za kazi na kanuni kuhusu kiwango cha juu cha saa za kazi na likizo ni mafanikio yanayochangia kwa afya na ustawi wa jamii na hivyo visiwekwe hatarini. Ripoti inatanabaisha kuwa saa nyingi za kazi zinasababisha tija kidogo, ilhali saa chache za kazi zinachangia tija kubwa. Kisha nchi zitumie uzoefu wao uliojitokeza wakati wa kupunguza saa za kazi wakati wa janga la COVID-19, ikiwemo saa za kazi kulingana na mazingira ya mtumishi. Hali kadhalika, ripoti pia inapendekeza mpango wa mtumishi kufanya kazi kutoka eneo lolote duniani, kwani unasaidia kuendeleza ajira ya mtumishi na kujenga mazingira ya mtumishi kujisimamia. Hata hivyo, imeonya umakini katika mfumo huu kwa kuweka sera za kuainisha ni wakati gani mtumishi ana haki ya kutofanya kazi wakati wa saa za kazi.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linaripoti kuwa huduma ya chakula katika baadhi ya shule za msingi nchini Burundi tayari inaonyesha matokeo chanya kuanzia mahudhurio shuleni na katika upande wa taaluma. Mwandishi wa habari wa televisheni wa shirika wetu Mashariki TV Edwige Emerusenje na taarifa kamili.
Burundi, nchi yenye udongo mzuri wenye rutuba ambayo kama si mabadiliko ya tabia nchi kuathiri baadhi ya maeneo, changamoto ya kukosekana kwa chakula ingekuwa simulizi tu za kufikirika.
Hanyuma abandi bakimbura nabo ntibimbure.
Lakini kama anavyoeleza Leandre Nkunzimana ambaye ni mkurugenzi wa elimu katika eneo la Kirundo, ni kuwa mabadiliko ya tabia nchi ni kitu halisi na mfano halisi ni athari kwa mavuno ya eneo la Kirundo, na hivyo kufanya wakati mwingine watoto kutoenda shule na wengine wakienda kufanya kazi za vibarua katika maeneo mengine ya mbali yenye mavuno.
Basahirize bitume baguma ku mashure.
UNICEF inatoa shukrani kwa msaada wa ubia wa kimataifa kwa ajili ya elimu GEP kwa kifupi, kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP wamefanikisha mlo katika baadhi ya shule nchini Burundi, na watoto zaidi ya 30,000 katika shule takriban 40 wamefaidika na mradi huu wa mlo shuleni na kuongeza ufanisi katika mahudhurio na taaluma. Fabrice Ntirandekura ni mwanafunzi wa darasa la 4 wa shule ya msingi Kibonde ni shuhuda.
Zirya mfungurwa turonka muri cantine scolaire
Tunapata chakula katika kantini ya shule. Hii inatufanya tuwe na ari ya kwenda shule kwa sababu bila chakula wanafunzi wengi wanaacha shule na wanasalia watoto wachache sana.
hagasigara abana bake cyane.
Hili ni jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa.
Na hapo baadaye ni mashinani, tutakwenda Kenya kumsikia mwanafunzi asiyeona lakini ameshika nafasi ya kwanza kwenye shule jumuishi. Lakini kwanza ni makala, tunakupeleka Syria kuona ni kwa vipi misaada inayopitishwa mpakani mwa taifa hilo na Uturuki ina umuhimu mkubwa, na hivyo ni vema Baraza la Usalama kuongeza muda wa azimio linalofanikisha mpango huo, azimio ambalo linatarajiwa kumalizika muda wake tarehe 10 mwezi huu. Msimulizi wako ni Happiness Palangyo wa redio wa shirika Uhai FM kutoka Tabora, Tanzania.
Harakati zikiendelea za kupakia kwenye magari ya mizigo shehena za misaada ya kibinadamu kutoka katika bohari ya Umoja wa Mataifa mjini Reyhanli nchini Uturuki. Magari haya yakishapakia shehena hizi yanapita kwenye mpaka wa kaskazini magharibi mwa Syria na Uturuki. Hatua hii inatekelezwa kutokana na azimio namba 2642 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililopitishwa miezi 6 iliyopita na litafikia ukomo tarehe 10 mwezi huu wa Januari. Iwapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litashindwa kuongeza muda wa azimio hilo, basi mustakabali wa watu milioni 4.1 kwenye maeneo yasiyodhibitiwa na serikali nchini Syria utakuwa mashakani. Vilivyomo kwenye shehena hizi ni pamoja na mbao za kujengea makazi ya muda ya wakimbizi wa ndani, majiko ya kupikia, hali kadhalika vifaa vya kuweka joto ndani ya nyumba na makazi ya wakimbizi. Kupitia video hii ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa misaada ya dharura, taratibu za kupakia shehena hizo ambazo ni pamoja na ukaguzi na uthibitisho wa vifaa zinaonekana zikifanyika ili kuhakikisha ni vifaa vya usaidizi pekee ndiyo vinaingia nchini Syria. Kisha lori moja baada ya jingine linawekwa lakiri na msafara wa magari haya unaanza kuelekea kaskazini magharibi mwa Syria kupitia mpaka wa Bab al-Hawa. Wakati msafara wa magari haya yenye shehena ukielekea Syria, video inatufikisha kambi ya wakimbizi wa ndani wa Idlib nchini Syria kwenye lango la kuingia shuleni. Watoto wanafunzi wakiwa na sura za matumaini wakishuhudia vifaa vya kutia joto madarasa yao vikiwasili na kisha kufungwa madarasani na shirika la kiraia la wafanyakazi liitwalo Sadadi. Baada ya vifaa kukamilika na kuanza kufanya kazi, Yahaya Al-Kador, mwalimu katika shule hii ya msingi ya Al-Nahida Al-Namuzaji, anasema
يعني الطلاب
Wanafunzi wote hawa ni wakazi wa kambini.
مخيمات، سكان المخيمات ساكنين بالخيام، والخيم لا تقي لا حر الشمس ولا برد الشتاء.
Mahema pekee hayatoshi kuwakinga dhidi ya joto la jua au baridi ya majira ya msimu wa baridi kali.
wakiwa darasani sasa watoto wana uhakika wa kupatikana kwa hali ya hewa ya joto katikati ya baridi kali baada ya wafanyakazi wa shirika la Sadadi kuingia wakiwa na vifaa vya kutia joto tayari kufunga ndani ya darasa lao. Mwalimu Al-Kadur hakukosa ujumbe kwa jamii ya kimataifa.
والله أوجه رسالتي للمجتمع الدولي
Iendelee kuelekeza misaada kaskazini magharibi mwa Syria.
بالاستمرار بإيصال المساعدات إلى المناطق شمال غرب سوريا، وذلك لحين أغلبهم.
Kuna idadi kubwa ya familia zilizofurushwa makwao na hazina uwezo wa kifedha.
Shukrani sana Happiness Palangyo kwa makala hii na zaidi ya yote Ocha kwa maandalizi yake. Na sasa ni mashinani, nampisha Magaritu Dedefu, mtoto wa kike mkimbizi kutoka Ethiopia anayeishi kambini Kakuma nchini Kenya. Yeye ana ulemavu wa kutoona aliopata tangu akiwa na umri wa miaka 8. Anasoma shule jumuishi kambini Kakuma na katika mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi alipata alama za juu zaidi. Na sasa Magaritu akisoma kitabu chake cha maandishi ya nukta nundu katika video ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, anafurahi akisema,
I want to be a lawyer because I want to defend
Nataka kuwa mwanasheria kwa sababu nataka kuwatetea watu ambao wamenyimwa haki zao. Kwa mfano watu wenye ulemavu, yatima na wajane. Nimekulia hapa kambini na ni jambo zuri. Nahisi ninapendwa. Hata wanafunzi wenzangu na jamii wananijali. Nimefurahia sana kuwa mwanafunzi bora hapa kambini, nikiwa mtu mwenye ulemavu na kuweza kupata alama hizi za juu. Shule hii jumuishi imenisaidia sana kwa sababu nimeshindana na wanafunzi wengine na kuniwezesha kuwa na ujasiri huu wa kusema mimi ni nani nisiweze kushika nafasi ya kwanza.
To be number one.
Heko Magaritu kwa kudhihirisha kuwa ulemavu si kikwazo cha kujipambanua kielimu, na kila laheri kwenye ndoto zako.
You know you love me, I know you care.
Ni Justin Bieber na wimbo Baby. Ndivyo anatamatisha jarida letu la leo. Basi tukutane tena Jumatatu, ingawa kwa sasa unaweza kuendelea kupata taarifa za Umoja wa Mataifa kwa kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, Twitter na YouTube rambaza habari za UN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha jarida la UN, mimi ni Anold Kayanda na kutakia wikendi njema na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.
Look right in my